Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Ilitokea mishale miwili, ukiongozana mmoja mbele, ukafuata na wa pili. Huo mshale ulikuwepo una kama moto vile. Ulivyokuja wa pili ukafuata ndo kagonga ule mti wa kwanza, ikafuata na mwingine nyuma.
Tunaripoti hapa katika kijiji hiki cha Kimundo kwenye kata ya Ngwarisambo wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo Januari 30 lilitokea tukio ambapo kabla ya kupumzishwa kwa mwili wa Betuel Mbise, inaelezwa kwamba hapa makaburini ilitokea radi ambayo ilipelekea miti miwili kuweza kuharibiwa katika eneo hili. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao tumezungumza nao, wanasema kwamba hawajawahi kushuhudia tukio kama hili, kwa sababu wakati mwili ukiwa upo kanisani unaombewa, hapa watu wakiwa wanaendelea na shughuli za kumalizia kaburi, ghafla ilitokea mishale miwili ambayo ilipasua miti hii ambayo unaiona hapa na kuweza kuleta taharuki na watu kuweza kusambaratika katika eneo hili. Tumefika hapa tuzungumze na watu waweze kutueleza tukio hili jinsi ambavyo lilivyotokea na hali ya taharuki jinsi ambavyo ilivyowakumba wananchi wa eneo hili.
Kwa majina naitwa Phineas Efatakaya, mimi mwenyekiti wa kijiji cha Kimundo huku Meru. Jana kulikuwa kuna msiba ambao ulikuwa nazika maeneo ya saa 7 kuendelea, watu wakiwa kanisani. Ilitokea mshangao mmoja kwa kupiga radi, ambapo radi ile haikuwepo na mawingu, lakini radi ikapiga, kitu ambacho si kawaida. Kwa hiyo tulishangaa wote na watu walitaharuki, wengine walianguka, lakini kwa bahati nzuri hakuna aliyeumia. Ndio mahali ambapo msiba ulikuwa ufanyike, yani makaburini, hiyo radi ilipiga miti miwili ikaisambaratisha. Na bahati nzuri tu ni kwamba watu hawakuwa wengi pale maeneo ya kaburini, kwa sababu msiba wenyewe ulikuwa hujaleta marehemu kwenye kaburi. Nadhani kama ingelikuwa wameleta marehemu pale, kuna jambo lingine tungeliongelea la kugongana gongana watu, lakini ilikuwa bado. Lakini watu baadhi waliokuwepo walitaharuki, kukimbia na kuanguka. Hawakuumia. Kulikuweko jua, hakukuwepo na mawingu kabisa. Kwa hiyo na ni jambo geni huku kwetu Meru, halijawahi kutokea. Tunasikia tu kwenye mikoa mingine kusini kusini huko ndio tunasikia radi zimefanya matukio, lakini kwa huku kwetu ni jambo geni kwa ujumla. Kwa mimi na jinsi nilivyo mwenyekiti wa kijiji kwa sasa, sijawahi kusikia hilo na siwezi nikaongelea juu ya hilo, labda wenye kuelewa watalizungumzia, sijui kabisa kwa hilo. Na serikali pia, kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa kijiji, serikali haiamini uchawi. Hapana, naongoza wote, wawe kama ni wachawi au ni watu wema, wote ni wa kwangu. Haikusambaratisha kwa kiwango cha kuweka takataka maeneo ya kaburi. Kwa hiyo hakuna kazi mbadala iliyojitokeza, ila ni kwamba tu taharuki ilizidi. Lakini pia baada ya hapo watu tukawaambia ni radi na watu wakaja kuzika tu kawaida. Kwa hiyo kwa kweli karibu baadhi walisambaratika, kama tuseme kama ilikuwa theluthi 4, moja iliondoka. Ni gumzo kwa tukio lililotokea, kwa sababu ni geni kwa huku Meru, halijawahi kutokea. Familia kama familia ni binadamu wengine, kama binadamu wengine walivyoko na wako kwenye majonzi ya baba yao. Kwa hiyo sijashare kitu wanachokizungumza sana, na kama lipo ni kama watu wengine tu wanavyohojiana kwamba nini kimetokea. Ameugua kwa muda mrefu kwa kweli huyu mzee Betueli Erasto Mbise, jina maarufu Masawe. Miaka yake ni kama 85 kwa sababu alizaliwa 38.
Kwa majina naitwa Martha Godwin Kaaya. Mimi ni mkazi wa hapa kijiji cha Kimundo. Kwa kweli hii tafarani ya jana imetuchukulia kweli sio poa. Ilitokea mishale miwili, ukiongozana mmoja mbele, ukafuata na wa pili.
Huo mshale ulikuwepo una kama moto vile. Ulivyokuja wa pili ukafuata ndo kagonga ule mti wa kwanza, ikafuata na mwingine nyuma. Sasa hiyo tukiwa kanisani, tulibidi tutoke kanisani tukikimbia maana tuliona kama moto. Kwa kweli hatujawahi kuona tukio kama hili tangu tumezaliwa hapa kijiji chetu cha Kimundo. Wengine tulienda makaburini, wengine kusikia hilo tukio walikimbia, hawakuweza tena kukaa eneo hilo.
Na nini kilitokea baba?
Mimi naitwa Fadhili Kaaya, Mose Kaaya, na tulikuwepo makaburini pale. Ilitokea mlipuko wa radi na ilitustusha sana. Wengine walikimbia na mavyakula waliacha na nini, na wengine walienda kuishia mauko na kuhudhuria tena, na hatujawahi kuona jambo kama hili kwa kweli. Sisi kama sisi hatujawahi kuona huku Meru kabisa. Sisi kweli hatujawahi kuona, imetoka ghafla pap, imeingia na ikalia na miti ikapruniwa, yani ile miti ilipruniwa yote.
Ingeweza kuua watu.
Ni ili watu walikuwa wana Mungu, wako kanisani, hawajafika pale, lakini kaburi lishachimbwa pale.
Na wewe ulikuwa kaburini.
Mimi nilikuwa kanisani. Nilivyokuja ndio nikakuta watu kwanza, wengine wamegongana kule wanataka kuingia kanisani, wengine wamekimbia wakaacha na vyakula wakakimbia. Yaani hatujawahi kuona huku Meru kabisa kitu kama hiki kabisa, huku Meru hakijawahi kuonekana kabisa. Wengine wana imani za kishirikina, wengine wana imani fulani, lakini hatujawahi kuona. Sisi huku Meru hatujawahi kuona kitu kama hiko kabisa jamani.
Mimi naitwa Felix Frederick. Mimi ni mkwe hapa. Ni mkazi wa eneo hili. Kwenye msiba hapa sisi tulikuwepo, lakini radi iliingia ikapiga. Lakini baada ya ile radi ikapiga kwenye miti miwili ambayo ilikuwa pembezoni mwa makaburi. Na hapo ni karibu pia na kanisa. Na mzee alikuwa ni mtu mwenye imani, alikuwa amepelekwa kanisani kwa sababu yeye pia naye alikuwa ni mwasisi wa hilo kanisa. Wakati watu wakiendelea na huduma ya ibada, sasa ndipo radi ikawa imepiga kwa wakati huo. Lakini ile ilikuwa ni radi iliyopiga, lakini haikupiga kwenye eneo la shimo, ikapiga kwenye mti na baadaye moto ukaanza kutokea. Ulichukua takriban kama dakika 2 ukiwa unawaka. Kwa hiyo hilo ndilo lililoshtua watu wengi sana, wakifikiri kwamba huenda ni kitu kisichojulikana. Lakini mara nyingi sauti inapotokea ndipo watu wanapojua kwamba ni tukio gani hili. Ndiyo nilishuhudia. Nilikuwa hapo kaburini, tulikuwa tunajenga kaburi. Watu walikimbia kutokana na hofu na imani ya watu wengi kuwa na imani ndogo. Radi ilikuwa lazima iwe na shida kwa sababu mpaka watu waliokuwa kule Ngorua na Ulonga walikuwa kwenye viti makazini kwao, lakini walianguka kama usemi wao wenyewe binafsi wao, taarifa zinapotoka.